Kama ungelikuwa salio, ningekujaza on my phone. Upendo wako kwa kilo ufike oilo. Yeah, baba.
E bwana, mapenzi ya yule ambaye alikuwa ni ex wa Diamond ambaye ni Official Rini, mapenzi yake pamoja na huyu bwana wake wa sasa hivi ambaye ni msanii wa Alikiba, Mnyama Tommy Flavour yanazidi kuwa ya moto sana.
Alikiba. Sana kila siku mambo yanabadilika bana, yanazidi ya mambo yanazidi kupendeza bana kabisa
Mambo yanabadilika, mambo yanazidi kuwa ya moto, na tunafahamu kwamba kipindi kile ambapo wawili hawa wameingia katika mahusiano, watu wengi design kama waliweza kupinga hicho kitu na kusema kwamba maybe tu ni kiki, labda jamaa Tommy Flavour ameamua kwenda kwa huyu Official Rini ili tu kwenda kupush mziki wake. So unajua tena hapa Tanzania bila kiki ya aina yoyote ile unaweza ukabuma muda wowote saa yoyote.
kabisa. Bila kiki huwezi kutembea kweli.
So wengi walihisi hivyo kwamba maybe ameamua kwenda kule ili mradi tu kumwongezea mashabiki au ili kupata wafuasi wengi katika sanaa yake ya mziki. Lakini ndo hivyo, sasa hivi tunaweza kuona kabisa kwamba mapenzi yanazidi kuwa ya moto, na Official Rini aliweza kufanya interview na kusema kwamba ni kweli wapo katika mahusiano. Inashangaza ise.
Yeah, of course. Unajua bana, afu mimi ya kabisa.
Yeah? Hamna mtu ambaye alitarajia.
Unajua bana, kinachokuja kunishangaza yani kama vile Tom Flavour, mahusiano na Tom Flavour na Official Rini yameanza zamani, kama vile unajua yani wameshazoeana sana na wana enjoy, unaona.
Mm. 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 Lakini unajua pia mtu yoyote mi nahisi ukiwa na pesa au ukiwa ni superstar, mahusiano yanaweza kaanza kama hata siku mbili tu mkashangaa mmeshazoeana, yani imefika mbali, au sio?
Afu yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo vyote vinawezekana. Mm.
Kwa watu wanakuwa wanasema bana, huyu enda Official Rini yupo tu kwa muda, afu unajua bana Official Rini anafuatiwa na watu wengi sana.
Mm. Mm.
Unajua anamzidi kwa kila kitu.
Mm, kweli.
Ukiangalia followers kanamzidi Official Rini, ana followers wengi kuliko Tom Flavour, sawa.
Mm. Mm, mm.
Alafu star, maanake Official Rini ni star kitambo kabla ya nani?
Ya Official Rini.
Ya Tom Flavour.
Na ya Tommy Flavour.
Yeah. Alafu unaanza kuhesabu, unajua bana hizi tabia za wale wasanii wachanga wanapoingia kwenye game, alafu mastar mtu ambaye anakuzidi followers anafanyeje?
Mm. Mm.
Sometimes anaweza kaja na viwili.
Eh.
Anaweza kaja akakupush kimuziki ukaenda juu zaidi, au akakuchuna akakutime akachukua hawajapata ile hela yale mauzo ya mwanzo mwanzo pale apite na wewe.
Akakutime yani kwamba kabla madanga wengine hawajakubamba. Eh.
Kwa mfano sana sana wapenda huwa wanapenda kumsumbua sana Tunda.
Eh.
Tunda ni mtu ambaye ni kama vile unajua baada ya kuingia kwa Whozu akawa na Whozu akasema sasa hivi ameamua bana kumkaba hela ambayo alipata sasa hivi anapita nayo.
Mm. Mm.
Unajua bana wanakaitaga ni wanapenda sana watu ambao wanapenda kumtania sana Tunda, kama vile wanapenda sana kudanga kwa wasanii wachanga.
Okay.
Sasa ni hapa Tom Flavour inataka kumtokea, sijui ndio itakuwa kweli ni official
Watu wengine pia walianza kusema kwamba eti Tommy Flavour atafanya atashuka kimziki baada ya kuwa katika mahusiano.
atashuka kimuziki.
Na kweli kwa sasa hivi hata Mwijaku bwana jana anaongea na kusema kwamba mapenzi yanaweza kukupeleka katika sehemu mbili.
Ndio kabisa.
Either ushuke kimziki au upande kimziki, au sio?
Au upande. Unajua sometimes inaweza kutokea.
Vyote vyote vinawezekana.
Kwa mfano tukimchukulia, unajua kimi Diamond anaanza mziki na afu akawa kwenye uhusiano na Wema.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naona kama vile Wema alimpushi kwenye mziki, kwa sababu hata ile kuachana wanaachana, alafu Diamond ile kuofishana, Diamond anajikuta anaandika mistari mingi sana, anaandika kuhusiana na Wema ni vitu kama vile, unaona.
Mm. Mm.
Kwa ki design fulani
Kwa waliachana, lakini tayari Diamond ni superstar.
akawa ameshampush, hakumshusha ila alimpush kimziki, umeona.
Kwa hiyo Wema kumshusha. Kweli, kweli.
Sasa kwa kuchukulia labda hawa kina Official Rini ambao ni mastaa tayari, Tom Flavour ni mtu mdogo sana, kwa sababu ndio maana tumemjua, lakini Official Rini ni kitambo sana.
Mm. Tommy Flavour mimi nimemjua kitambo kwenye wimbo wake mmoja hivi, sijui unaitwaje ule wimbo. Wimbo fulani hivi mkali sana. Unajua Tommy Flavour huyu alikuwa anaandikia pia wasanii eh?
Lakini walikuwa wanaandikia wasanii, lakini yani watu, lakini issue ya kujulikana kwa watu sasa, kwa wengi hivyo kama si wanavyojulikana ilikuwa.
Nimeanza kumsikia anatajwa tajwa sana na nini unajua zile. Wengi. Yeah.
Sasa mimi nakuwa naongelea tunakuja kuongelea hata ngoma yake alotoa. Ngoma yake bana, wajitahidi sana Official Rini leo bana hadi kuja tunakuletea story kama hizi.
Mm.
Ni Official Rini baada ya kuposti ngoma, ameshaiposti kama mara tatu ile wimbo ya Nishazama.
Mm.
Ameposti mara ya kwanza, alikuwa na posti Alikiba, Official Rini akaiposti ngoma ya kutembea bana.
Mm.
Ngoma sifa itembei, unaona?
Mm.
Yaani inaenda slow sana sana sana.
Inaenda slow sana. Kweli hadi sasa hivi nilijaribu kupita asubuhi kuicheki ngoma. Kwanza haikuingia, haijaingia trending hadi sasa hivi.
Haijaingia trend mpaka sasa hivi.
Au sio? Na ina just viewers, hebu ngoja nione. Hapa ilipo hii ngoma Nishazama. Nishazama Tommy Flavour. Hii ngoma hadi sasa hivi ina 2 days na ina 137,000. Speed iko vizuri.
Lakini
Slow lakini iko vizuri, unajua.
Ya unajua
Labda kutokana na management ambayo yupo jamani ni kubwa, management ni kubwa lakini ngoma inaenda slow, au sio?
yupo alafu wimbo unaenda slow sana. Ya ndio hivyo watu wanalalamika. Sasa mbona kama vile atembea afu ngoma. Unajua ukiangalia hii video ni nzuri na wimbo wenyewe ni mzuri, umeona?
Yeah, sawa sawa.
Sasa lakini sasa unaona jinsi inavyotembea, natembea slow sana kabisa.
Kweli. By the way, ngoma iko fresh sana.
Yeah.
So ngoma inaenda slow.
Inaenda slow sana. Kwa hiyo lakini sasa naona mahaba kama tuko offshore bana.
Ndio?
Asivi mapenzi kama yote bana.
Ya, mapenzi bwana amerudi bwana kwa Official Lin pamoja na Tommy Flavour. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Official Lin hamtaki tena Diamond.
Hana mpango wote. Anaweza sema kama unajua una muda mrefu sana.
Ha? Na Diamond hawezi tena kumrudia tena Official Lin kwa sababu ataonekana sasa mara yuko huku kwa Alikiba, vijana wadogo kabisa alafu
Anashindana na vijana wadogo sana kwanza. Yaani hizo timu hawezi Diamond. Yaani kama unajua Diamond tena unajua wao hawapendi kumpa mtu kiki.
Kweli.
Kwa hiyo tena asianze kurudi tena kwa Offshorini, alafu aanze kufanya competition wanashindana na Tommy Flavour, maana yake anakuwa anamboost yule mshikaji.
Amboost.
Kwa hiyo hawezi kwanza, unaona?
Kweli.
Hawezi kurudi tena kule, yani sidhani. Kwa hiyo naona sasa bana Offshorini ndio anatuonyesha wanasikiliza ngoma kama nishazama au kwenye gari.
Ndio. Hapo kwenye anasema kwamba waliokuacha nyuma watajilaumu sana.
Mbona watajilaumu sana. Kwa hiyo Tommy Flavour bana anafurahia sana mapenzi ya Offshorini.
Anafurahia na anamwambia Official Lin kwamba waliokuacha nyuma watajilaumu mno, wakina Diamond manake.
Bana watajilaumu sana. Wakina Diamond na watu wengine ambao ushakuwa naye lazima si wajilaumu bana.
Naona bwana Tommy Flavour sasa hivi anatembelea ndinga tu. Hizi ndinga ni za kwake au za Official Lin?
Inaweza kuwa ni ya kwake au sio ya kwake, ikawa ni ya mwanamke
Basi ikiwa ni ya kwake atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwa Alikiba wanaoishi fresh.
ambao kidogo maisha yako poa. Kwa
Kwa sababu akina Kilo akina Chidi kidogo magari ilikuwa sidhani, au sio?
hiyo unajua kama huyu hapa jamaa alikuwa anaandikia wasanii wakubwa, maana yake alikuwa analipwa hela.
Kwa sababu
Kwa kama alikuwa analipwa hela ndio maana ameweza hata kuweza kununua, kama hiyo gari itakuwa ni ya kwake, ameweza kununua ya kwake, au huenda kwao maisha fulani ambayo yako poa, ya maisha classic, amepewa gari hivyo la kutembelea, ashanunuliwa na wazazi wake kitu kama kile, au ni wasi yake mwenyewe atakanunua.
ya anapiga hela ndefu. Ni classic. Ile itakuwa kanunua. Yeah, itakuwa kanunua. Na kama sio ya kwake basi itakuwa ni Official Lin.
Yeah, sure. Itakuwa ya Offshorini kabisa.
Yeah. Unaona?
Kwa mapenzi mbashara bana sasa hivi.
Mapenzi mbashara yanaendelea na nini, maisha mengine asonge mbele. Wanasema hapa duniani tunaishi mara moja. Kwa hiyo ukipata mwanaume au mwanamke ambaye anakupenda lazima umpende pia.
Tunaishi mara moja lakini kabisa.
Ya mpendane nini fresh, msukume siku ziende mbele.
Siku ziende.
Unajua zile. Kwa hiyo hamna haja ya kununiana, kukasirikiana. Wanasemaje? Wanasema mapenzi ni sijui wanasema kale kamsemo gani. Ndo haka ambako kwa sasa hivi kanaendelea kati ya Official Lin pamoja na Tommy Flavour, yani kwamba mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho kinakufanya unakuwa na furaha sana katika maisha yako, unasahau vitu vya nyuma vingi na nini.
Ya unasahau vitu vingi sana. Sometimes unajua ukiwa na mwanamke akawa
Ndio maana wanasema kwamba hivi usipojiangalia unaweza ukashuka kama kwenye kazi yote ambayo unaifanya sababu ya mapenzi ya.
unaweza kushuka. Ya unaifanya kwa sababu ya mwanamke ya kabisa. Labda ulikuwa unatakiwa uende sehemu fulani, ulikuwa unatakiwa uende location, mke wako anakuambia bana nakuhitaji uje huku.
Unaona?
Kwa hiyo unajua bana issue ya kuwa na mwanamke bana ni issue fulani ambayo utakiwa vitu vile mapenzi kidogo unapunguza, yaani unakuwa nusu nusu.
Yeah. Yeah.
Yaani usio kwamba wewe ni mkauzu sana, yani hutaki mambo ya mapenzi, hamna.
Yeah.
Mapenzi uwepo, muda ukifika unafanya mapenzi.
Kweli.
Kwa hiyo unaona kama wanakula bata sana, wanakula mziki.
Kula bata sana.
Ya.
Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.